Aidha, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi na wenzangu kuweza kwenda kutekeleza ibada ya hija salama na tukarejea salama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwaka huu joto lilikuwa kali sana, na kama ambavyo mliona na kusikia, kwa bahati mbaya mahujaji wengi zaidi ya 1300 walipoteza maisha. Lakini kufa katika jihadi ile ni baraka kubwa sana. Na hata hivyo tunasema kullu nafsi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama bado napenda nitumie fursa hii pia kutoa shukrani za dhati kabisa kwenu nyote kwa kuacha shughuli zote siku ya leo na kuja kunipokea, kunilaki tangu nilipowasili uwanja wa ndege wa Bukoba nikiwa ninatokea katika ibada ya hija, na mkashinda nami mpaka mchana huu. Nawashukuru sana sana sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa jaza yenu. Ndugu zangu wana Kagera, nahisi kukosa maneno sahihi ya kutumia yanayoweza kukidhi kuonyesha furaha na shukrani zangu za dhati kwenu kwa mapenzi makubwa mlionionyesha kwa mapokezi haya makubwa ambayo sina budi kukiri kwamba sijawahi kuyapata tangu nizaliwe. Kwa hakika nimefurahi sana. Kwa hakika nimefarijika sana. Na hakika najihisi mmenipa deni kubwa sana. Sina hakika kama nitaweza kulipia mapenzi na heshima hii kubwa ambayo Wanakagera mmenipa. Mimi ni mbobezi katika kuandaa shughuli kama hizi. Nikiangalia tu hivi naweza kutathmini gharama zilizotumika kufanya shughuli hii. Lakini mimi binafsi sijatoa hata senti 5 kwenye mfuko wangu. Nimeambiwa fedha zote hizi zimechangwa na Wanakagera kwa mapenzi yao kwangu ili kufanikisha shughuli hii. Nawashukuru sana. Lakini pia nimenong'onezwa, ninapenda sana pilau. Nimeambiwa leo pamepikwa pilau kilo 1000 na ng'ombe 5 wamechinjwa. Lakini na kuku 100 kadhaa wamepoteza pia na wenyewe uhai katika kusherehesha jambo hili. Kwa hiyo haya ni maandalizi makubwa sana. Hii ni heshima kubwa sana. Na ndio sababu nikasema nakosa maneno. Nikiangalia hivi naona wanawake wenzangu wamejitokeza kwa wingi na wamependeza kweli kweli kuja kunilaki. Mashallah, mashallah, mashallah. Lakini huku naona baba zangu na kaka zangu nao wamejitokeza kwa wingi. Kwa kweli leo ni siku ya historia katika mji wetu wa Bukoba. Nawashukuru sana wote kwa kuja. Na naomba mridhie itoshe kwangu kusema asanteni sana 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 sana. Nawashukuru sana wote kwa kuja, na kipekee nawashukuru sana wale wote mliotoa wazo, mkaratibu na hata kusimamia jambo hili likafanyika katika ubora huu. Natambua kwamba maandalizi ya mapokezi haya yamechukua muda mwingi, lakini pia yamegharimu pesa nyingi. Lakini pia waandaaji wametumia akili na maarifa mengi mpaka kufanya jambo hili likapendeza kwa kiwango hiki. Nimeona wengine mmesafiri, wametoka sehemu mbalimbali, wasomaji wetu wa Qur'ani na wengineo wametoka sehemu mbalimbali nje ya Kagera. Lakini hata madrasa zetu nyingine zimetoka nje ya Bukoba na wahudhuriaji mmetoka nje ya Bukoba baadhi yenu. Nawashukuru sana. Kinachonipa faraja zaidi ni ukweli kwamba uratibu wa jambo hili umejumuisha watu wa kada zote na imani zote za dini.
Hii inaashiria umoja, mshikamano na upendo mkubwa uliopo miongoni mwa Wanakagera. Inshallah Mwenyezi Mungu adumishe mapenzi na mshikamano huu. Kwa nafasi yangu sina kikubwa cha kuwalipa, ila inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa jaza yenu. Ndugu zangu, tumekusanyika leo hapa kuomba dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutimiza salama ibada ya hija, wale ambao tulikuwa hija. Naomba mniruhusu nieleze kidogo kwa uchache sana hija ni nini. Kilugha hija ni kukusudia, na kisheria hija ni kukusudia kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ibada maalum. Hii ni nguzo ya tano ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Al-Hajj sura ya 22 aya ya 26 mpaka 28 kwa kusema, na pindi tulipomweka Ibrahim pahala penye ile nyumba tukamwambia, usinishirikishe na chochote, na isafishe nyumba yangu kwa ajili ya wanaozunguka kwa kutufu na wanaokaa hapo kwa ibada na wanaorukuu na wanaosujudu. Wanasema wanazuoni, hiyo ni aya ya 26. Wanasema wanazuoni, wakati Sayyidina Ibrahimu alipomaliza kujenga ile nyumba aliyobainishiwa na Mwenyezi Mungu kuijenga kwa ajili ya ibada, akaja malaika Jibrili akamwamrisha atoe wito kwa watu kwa ajili ya hija. Ndugu zangu, kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu, Shekhe alitaja kidogo hapa. Haram au sehemu au msikiti mkuu wa Maka ambao tunakwenda kufanyia ibada, ujenzi wake ulianzishwa na Nabii Ibrahim, na ndio maana pale kuna unyayo wake makamu Ibrahim, ambao tukienda huko tunakanyagana tukitaka kila mtu akaguse hapo. Kwa hiyo eneo lile lilichaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Saidina Ibrahimu akaelekezwa ijengwe nyumba ya ibada mahala pale. Mpaka leo maboresho yanaendelea, lakini ujenzi ule uliasisiwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika aya ya 27 Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, na watangazie watu hija, watakuja kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia ya mbali, yaani kutoka maeneo yote ya dunia. Waumini, umma utakuja pale kuja kumlilia Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, lakini kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Baada ya amri hiyo, Ibrahimu akapanda sehemu ya juu kidogo na kupaza sauti, ya ayuhan nas kutiba alaikumul hajju illa albait. Na kisha akawaambia waumini sasa, mjibuni Mola wenu. Sasa najua hapa wengi tuna dhamira ya kwenda hija, tuitike kwa pamoja tulivyoambiwa, tuitike tulivyoambiwa, tumjibu Mola wetu. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika,
لبيك لا شريك لك لبيك،
innal hamda
إن الحمد
wan ni'mata
والنعمة
laka wal mulku
لك والملك
la sharika laka.
لا شريك لك.
Ameendelea kusema Mwenyezi Mungu katika aya ya 28 kwamba waumini wanaenda kwenye ibada hiyo ya hija ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum juu ya wanyama aliowaruzuku. Basi na kuleni katika hao na mlisheni mwenye shida aliyefakiri.
Manufaa hayo ni pamoja na zile ibada maalum zikiwemo tawafu, Safa wal Marwa, kisimamo cha Arafa na kumpiga shetani. Aidha, baadhi ya wanazuoni wanaongeza kuwa manufaa mengine ni pamoja na kufahamiana na kufanya biashara. Ndugu zangu, hija inaizoesha nafsi katika namna nyingi, ikiwamo kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na kufanya juhudi katika ibada na kutoa mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kusaidiana. Mtume anasema miongoni mwa wema wa hija ni kuwa na maneno mazuri na kulisha watu chakula. Hivyo inapendeza haji awe laini kwa wenziwe, mpole na mwenye kushusha mabega, na afungamane kuwa na tabia njema. Kumbe ndugu zangu, faida mojawapo ya kufanya ibada ya hija ni kushusha mabega, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, kuwa na kauli njema unapozungumza na wenzako. Ndugu zangu, kwa nini watu sasa wanataka dua kwa haji au hajat? Hii ni kwa sababu tumeambiwa aliyefanya hija kwa ukamilifu na akarejea bila kufanya upuuzi, akajitunza na kujichunga, basi atarudi nyumbani kama alivyozaliwa, akiwa amesamehewa madhambi yake yote, akawa mpya kama aliyezaliwa leo, anatoka tumboni kwa mama yake, na hivyo kwake dua ni makbul. Na tumeelekezwa tunaporudi nyumbani turudi na zawadi ya dua. Lakini niwakumbushe msamaha tunaopata siku ya kisimamo cha Arafa, tunaopata kwa ibada ya hija, hauhusiani na kile ulichomdhulumu mtu. Na ndiyo sababu kabla hujaenda hija unaambiwa ulipe madeni yote, uwalipe uliowadhulumu, wanaokudai, waliokukopesha, lipa. Na maelekezo yanakwenda mbali zaidi kwamba andika na wosia uachie familia yako, ndipo ukatekeleze ibada ya hija. Utasamehewa mengine yote, lakini Mwenyezi Mungu anasema hawezi kukusamehe kwa dhambi ya kudhulumu au kutolipa deni, kwa sababu hata yeye akikusamehe, yule uliyemdhulumu kule ulikomwacha ataendelea kusononeka. Kwa hiyo urudi ukamalizane naye. Na kwa nini tunaambiwa tuache usia? Hapa mmesikia hapa Albaraka wanasema wanakopesha. Wewe umekwenda zako hija, umekopa Albaraka, umefika kule Mwenyezi Mungu amekuchukua. Kama lile deni halijalipwa utaingia makosani. Lakini pia wako wanaokopa kwa wenzao, rafiki yangu, ndugu yangu, nikopeshe na mimi nikatekeleze ibada ya hija. Basi ni busara unapokopeshwa uache maelekezo nyumbani. Ikatokea Mwenyezi Mungu amekuchukua kabla hujarudi, waweze kukulipia. Kuna faida nyingi zinazopatikana katika kutekeleza ibada ya hija. Faida hizi zinaweza kuwa za kiroho, kiuchumi, kielimu, kiuongozi, afya na kadhalika. Mimi nitataja baadhi ya faida hizo. Kwanza ni thawabu za kiroho na msamaha wa dhambi kama nilivyosema, lakini pia kuimarisha imani, ni fursa ya kujikumbusha lengo kuu la maisha kuwa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia na hakutuumba ila tumwabudu. Tumeumbwa ili tumwabudu. Lakini hija inatufundisha kujifunza subra na unyenyekevu, kwa kuwa ni safari ngumu yenye changamoto nyingi, na hivyo inatupasa kuwa na subra tunapodhamiria kwenda hija. Lakini kujenga umoja, kutazama kumbukumbu za kihistoria za Uislamu, kwa sababu hija inahusisha matukio muhimu ya kihistoria kama vile safari ya Hajra au Hajar na mwanaye Ismail. Hajra alikuwa mke wa Nabii Ibrahim, ambaye wakati Nabii Ibrahimu ameondoka kwenye harakati za kidini, alimuacha pale peke yake, akamwambia Ibrahimu, unaniacha peke yangu? Akamwambia, la, sikuachi peke yako, na kuacha na Mwenyezi Mungu. Na yeye akasema, kama unaniacha na Mwenyezi Mungu basi nafarijika sana, maana sitokuwa mpweke na sitodhalilika. Kwa hiyo alipambana kutafuta maji ya mwanaye Ismail, na akapanda na kushuka, panda na kushuka kwenye kilima kutafuta maji mpaka Mwenyezi Mungu alipomteremshia maji. Na pale ndipo wote tunaokwenda kwenye ibada ya hija na umra hufika pale, tukisema tunaita Safa wal Marwa. Haya yote yanatukumbusha Waislamu kuhusu misingi ya imani yetu na historia ya dini yetu. Lakini tunapokwenda kwenye ibada hii tunazuru pia kaburi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaangalia msikiti wa kwanza aliyoujenga na maeneo mengine mengi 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 ya kihistoria. Na kwa wanawake tunapata pia fursa ya kuona wanawake waliotutangulia walivyofanya mambo makubwa katika kuulingania Uislamu, akiwepo Bibi Asma ambaye alikuwa anakwenda mlimani juu mbali kabisa pangoni kuwapelekea Mtume na sahaba wake chakula wakati wamejificha wakitafutwa na Makuraishi. Lakini ibada ya hija inatusaidia kuboresha maadili na tabia, inatupa fursa ya kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muislamu anatumia rasilimali zake na wakati wake kwa ajili ya kutekeleza amri hii ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo linaimarisha uhusiano wake na muumba wake. Ndugu zangu, nguzo ile ya tano ukiisoma inasema kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Wengi kila tukijitathmini unasema uwezo sio mimi, uwezo Bakhresa, uwezo GSM, uwezo nani nani nani. Wewe unakazana tu kujenga majumba. Hapana, kuna kiwango cha rasilimali ukimiliki, kwako wewe kufanya ibada ya hija inakuwa ni faradhi. Kwa hiyo niwaombe sana, tusikazane sana kuwekeza duniani, tuweke fikra pia za kuwekeza akhera, bila kujali kwamba utapunguza kibubu, utapunguza pesa ya kujenga magorofa, utapunguza pesa ya kununua magari na kadhalika. Lakini ibada ya hija ina faida nyingi sana za kiafya. Wengi tunaokwenda hija tunalalamika sana, lakini mimi niwaambie ukweli, kinachotulalamikisha sana sio kwamba ibada zinakuwa nyingi zaidi, hapana. Kwanza ibada nyingi, sala nyingi zinafupishwa rakaa kwa sababu sisi tunakuwa tuko ugenini. Kinachotulalamikisha, kinachotupeleka mbio ni kwa sababu miili yetu haifanyi mazoezi kabisa. Hapa ukimuuliza mtu mara ya mwisho ulitembea kilomita 5 kwa mguu lini, hakumbuki. Lakini unapokwenda kufanya tawafu ukafanya na Safa wal Marwa, ukizijumlisha unatakiwa uwe umetembea kilomita 14. Sasa wangapi wana uwezo wa kutembea kilomita 14 kwa mguu non-stop, na kukiwa na msongamano wa watu na kukiwa na joto kali zaidi ya lile ulizozoea kwenu? Lakini pia unapotoka sasa unakwenda kumpiga shetani Jamirati, na kwenyewe kuna kilomita kadhaa za kutembea. Hapo napo watu jasho huwa linatoka. Na unapotoka Muzdalifa kurejea Mina, hapo napo ni kasheshe nyingine, kwa sababu mili haina mazoezi. Mimi nitatoa ushuhuda wakati mnakwenda, kama ambavyo niliwaambia, moja ya faida za ibada hii ni kutuweka katika usawa, kushusha mabega, usijione bwana na mtwana, tajiri na maskini, wote tunakuwa katika hali hiyo sawa. Na ndio maana katika aya niliyowasomea tumeambiwa ngamia waliofanyaje? Ngamia waliokonda. Maana yake hatutaki yani kuonyeshana msuli wa fedha.
Kwa hiyo mnapotoka mnatakiwa mkae Mina. Mina mnatakiwa mlale siku zisizopungua 4, ni lazima. Lakini mtakwenda kufanya kisimamo cha Arafa, wote mtakuwa katika hali sawa na katika mavazi yanayofanana. Lakini mnapomaliza kisimamo cha Arafa mtakwenda Muzdalifa, ambako hapo mtalala chini kama hapa, hakuna kitanda hata kimoja. Uwe tajiri uwe maskini, wote mtalala mahala hapo pamoja. Sasa ukitoka hapo unatakiwa urudi ulikotoka kwa mguu. Hapo ndipo watu ambapo huwa wanapata kigugumizi. Kwa hiyo tulipotoka pale, mimi binafsi unapima msuli wako, maanake unavyoenda unasema nabeba blanketi, nabeba sijui nini, nabeba maji, nabeba biskuti, nabeba hiki, nabeba epo. Unapotoka sasa unajiuliza utavibebaje. Kwa hiyo unaanza huu mkeka nanuia kuutoa wakfu, yoyote atakayekuja kuokota umsaidie na asalie. Unakwenda mbele, ulichobeba ukiamini utakiweza. Ukifika mbele kidogo unaona haukiwezi, unasema napunguza kingine. Haya, blanketi kwa heri, utabaki hapa na wewe nawe na kutoa wakfu. Unakwenda mbele, unaona umechoka, hata wewe mwenyewe hujiwezi, unaangalia nini? Mimi nilipunguza, cha mwisho kabisa kumalizia ilikuwa biskuti na maji ya kunywa, na yenyewe nikayatoa wakfu huko huko njiani. Nikasema haya, biskuti na epo na maji, na wewe kwa heri, mwenye njaa naye apite au kote. Kwa hiyo kila mmoja ukimuuliza atakupa uzoefu wake, lakini kikubwa ni kuyazoea au kujaribu maisha ambayo tunatakiwa tuishi wote kwa usawa bila kujali mali. Tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tunakwenda kumuomba msamaha, tunakwenda kunyenyekea. Na alisema watakuja wakiwa dhalili kabisa na wamechafuka kuja kugaragara kuniomba msamaha. Ndiyo sababu sasa tunakwenda kwenye ibada ya hija. Lakini nini matokeo tunayotarajia kuyaona kwa aliyefanya ibada ya hija? Kwa neno moja tunaweza kusema tunatakiwa tuone transformation. Tunatakiwa tuone mabadiliko, mabadiliko yanayotuelekeza kwenye tabia chanya, yanayotuelekeza kwenye uchamungu, kwenye unyenyekevu, kwenye kufanya ibada zaidi, kwenye roho nzuri, kwenye ukarimu, kwenye kusaidiana na kadhalika na kadhalika. Hatutarajii kuona haji au hajati mbabe, mtemi, anatukana watu na kadhalika. Nimesikia kwamba Kagera tumeanzisha chama cha mahajati. Ndio, ni chama Alhaji au chama hajati? Chama hajati. Mimi niwapongeze sana kwa uamuzi huu, na ninapenda tukidumishe, na tunaorudi hija tuwe tunakwenda kujisajili. Moja ya kazi ya chama hichi naamini itakuwa ni kutukumbusha juu ya yale tuliyojifunza kwenye ibada ya hija na nadhiri tuliyoweka. Maana unapokwenda kule siku ya kisimamo cha Arafa, Mwenyezi Mungu anateremka mpaka mbingu ya kwanza kuja kutusamehe, kutuangalia na kutusamehe. Sasa unaomba msamaha wa makosa yako yote, lakini unaweka nadhiri ya kutoyarudia. Hatukutarajii urudi huku uje kurudia yale yale. Kwa hiyo kupitia chama chetu cha mahajati tutakuja kukumbushana. Sasa hajati, mbona ushungi unausahau? Hajati, mbona sala zinakupita? Tunatakiwa tusali sala tano kwa wakati. Hajati, mbona unafanya mwenendo ndivyo sivyo? Kwa sababu Mtume Muhammad amesisitiza hija, aliyehiji vyema na akaelewa ni yule ambaye ataweza kuonyesha matendo yake na nyoyo zake, nyoyo zetu kwamba zimebadilika, tumekuwa na roho nzuri zaidi. Niwaombe sasa wale ambao mmepanga kwenda kuhiji, zingatieni yafuatayo. Kwanza hija inapendeza zaidi ukiifanya katika umri mdogo. Kwa Kwa hiyo kama una uwezo na una umri mdogo, nenda sasa. Hizo kilomita za kutembea ukiwa na miaka 70, 80 mtihani. Kwenda kumpiga shetani miaka 80 mtihani. Maeneo mengi yako restricted. Kwa hiyo hata ukipata wheelchair, ukinunua wheelchair, lazima usukumwe na haji mwenzako, kwa sababu watu wa kawaida hawaruhusiwi kuingia maeneo yoyote yale ya ibada isipokuwa wale waliosajiliwa kwamba wana hiji. Sasa mtu amechoka yeye mwenyewe hajimudu, lakini wewe unataka umpe kazi ya kukusukuma wewe. Kama si lazima sana kuchelewa, nenda sasa. La kwanza. La pili, soma sana kuhusu hija kabla hujaenda. Wengi amepata nauli tu anakwenda, kaishasikia pale Albaraka, basi anasubiri, ameshajirejista, kibubu kimetimia, analipia taasisi. Ikifika hiyo siku anatoka kazini, kachukua likizo yake, anakimbia, anachukua msala wake au anachukua kanzu yake au abaya yake, huyo kwenye ndege. Wewe hautakuwa umekwenda kuhiji, utakuwa umekwenda kutembea. Mambo mengi yatakupiga chenga. Ibada hii inataka ujue na uelewe unakwenda kufanya nini. Watu wengi wanasema taasisi zina mashehe, shehe mmoja watu 150, mtaelewana? Kwa hiyo lazima ujue unaenda kufanya nini. Wakati mwingine unashangaa Masjid Raudha Madina, tumeambiwa katika msikiti ule kuna sehemu ambayo ni sehemu miongoni mwa viwanja vya peponi, lakini imeelezewa. Sasa mwingine huyo anapita zake huko anarandaranda, hata pale hapajui ni wapi. Hawa ndio wale ambao hawasomi kabla ya kwenda kwenye ibada hii. Mimi niwaombe sana tusome, na mwisho tufanye mazoezi. Ukikusudia kwenda hija, fanya mazoezi. Tembea, ukiweza kutembea kutoka hapa mpaka Maruku ni vyema zaidi. Baada ya hapo nenda zako hija. Mambo yatakuwa mepesi, utarudi na furaha, afya itaimarika na hautalalamika chochote. Ndugu zangu, baada ya kuelezea kuhusu ibada ya hija, nitumie fursa hii kuwapa salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia anawasalimu, anawapongeza kwa kazi na ameniagiza niwasisitizie kwamba yale yote ambayo serikali imeahidi kuyafanya Kagera yatatekelezwa kwa ukamilifu wake. Hakuna sababu ya kuanza kuwaza, kutangatanga, kupata taharuki. Hapana. Anatambua yote aliyoyaahidi kwa Kagera na yote atayatekeleza, na si Bukoba peke yake, Kagera yote. Hapa mjini watu walianza stendi haijengwi, oh mkandarasi hajalipwa, oh nini hakijafanya hivi. Jamani, tuache hizo taharuki. Kazi ya kujenga miradi ya serikali ni ya serikali. Miradi ile tumeingia mikataba baina ya serikali na wakandarasi. Kwa hiyo wanajua wanachofanya na serikali inajua inachofanya. Watalipwa haki zao na wanalipwa haki zao, na miradi inaendelea kutekelezwa na miradi itakamilika. Tusiyumbe yumbe, tusitange tange, let us stay focused. Tukae kwenye macho yaliyonyooka yasiyo na makengeza. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya.